Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyojua. Tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.
Bana, mambo vipi Mtanzania? Hii ni sehemu yako sahihi ya kupokea taarifa zote ambazo zinachukua nafasi nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania pia. Lakini kumbuka kwamba kama utakuwa umesubscribe basi wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao uko sehemu sahihi. Lakini kama bado, ni kuaminishe kwamba ukiwa hapo utakuwa ni miongoni mwa wadau pia ambao utakuwa ni sehemu sahihi wa kupokea taarifa zote ambazo zinakuwepo kwa muda sahihi bila kukosea, au sio? Mimi naitwa Kevin Novat, Mr 47 King, the next MVP. Endelea kuwa nasi pia, chukua nafasi yako kuweza kusikiliza story. Mimi nakusogezea mchongo mzima kuhusiana na story zote ambazo zimemake headlines Bongo na nje ya Bongo pia. Unaambia kwamba kipa wa Yanga Beno Kakolanya amewatumia salamu wenzake kwenye kikosi chake huku akiwataka zaidi kupambana ili kulinda nafasi walioshikilia kwa sasa kwenye ligi kuu bara. Kakolanya ametoa kauli hiyo wakati hivi sasa Yanga inaongoza ligi ikiwa na pointi 50 ikifuatiwa na Azam Football Club yenye pointi 40 huku Simba ikiwa na pointi 33. Kakolanya ambaye hivi karibuni aliingia kwenye mgogoro na kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera, raia wa DRC Congo, kwa sasa yupo nje ya kikosi hicho kutokana na kusimamishwa na kocha huyo. Akizungumza na vyombo vya habari, Kakolanya Alhamis alianza kwa kuwapongeza wenzake na kuonyesha moyo wa kupambana kila wanaposhuka uwanjani, kisha akiwaomba waongeze juhudi zaidi kwenye mechi zilizosalia ili waweze kuwa mabingwa wa ligi hiyo msimu huu. Ananukuliwa akisema, nawapongeza wachezaji wenzangu wa Yanga kwa kuonyesha kupambana kusaka ushindi kwenye kila mechi. Tunachoomba waongeze juhudi zaidi kwa kuwa mechi bado ni nyingi, hivyo wasibweteke kwa kuwa tunaongoza ligi kwa sasa. Kwa upande wangu ninaamini Mungu atanisaidia na matatizo yangu na klabu yatakwisha, na nitarejea kuungana na kikosi changu hivi karibuni kuendelea kupambania ili tuchukue ubingwa msimu huu, alisema Kakolanya. Kutazama maoni zaidi ya Kakolanya, tembelea YouTube kisha ingia katika channel ya Raylisha Online TV, utashuhudia kile ambacho wengi wanakizungumza, na wewe pia utakuwa ni miongoni mwa wachache ama wengi ambao utaingia kwenye headlines endapo utaacha maoni yako kuhusiana na alichokiandika Kakolanya baada ya kuonesha nia ya timu, lakini pia akiwa na matatizo yuko nje ya timu, lakini kuonesha nguvu kubwa kwa wenzake. Mimi naitwa Kevin Novati, niamini mimi endapo ukiwa hapa Raylisha Online TV baada ya kusubscribe channel yetu, maana yake unabonyeza maandishi mekundu ambayo yako chini ya video hii mekundu hayo. Basi baada ya kubonyeza maandishi hayo itakujia kengele, bonyeza, jihakikishie mazingira ya taarifa zetu mbalimbali, kisha utakuwa sehemu salama. Endelea kwa nasi, huu ni mwaka mpya 2019, naamini pia mambo mapya umeshaanza kuyaona, ikiwa leo ni tarehe ya 4 Januari 2019.